Kutokea huu hapa.
Mama, kule kuna French Bakery, kule kuna French Bakery.
Hizi ziko nyingi.
Pembeni tu ya mlango.
Napanda na mguu.
Poa kama kaa. Poa, achana na ma French bakery hayo. Wewe sema metro watu tuje.
French Bakery si hapa
Kwa siku una spend zako time fresh kabisa.
French Bakery hiyo hapo. Mlango huu hapa.
Wewe acha.
Wewe unaenda huko mbali. Mimi napanda na mguu.
Yes, bana wanangu, inakuaje? Ni siku nyingine tena, niko mtaani hapa, niko na wanangu hapa. Tukasema bwana, kipindi hiki hapa cha summer tutembee tembee kidogo mtaani hapa. Sasa watu waoneshe mazingira hapa.
Sure.
Niko na mwanangu hapa ambaye alichukua kikombe chake kwenye mechi iliyopita hapo. Na mpaka leo hajakirudisha.
Kweli kweli mwanangu. Kapitano mwenyewe niko hapa mwanangu, niko na mwanangu Shadrack Drak MC.
Kapitano. Bwana we, kivingine mcheki huyo jamaa ana sketi pale. Unaona jamani? Mambo ni matamu. Summer hiyo. Amazing sana. Amazing sana.
Nibahatisha.
Hiyo nzuri hiyo. Watu ndo wanataka vitu kama hivyo.
Kapita nayo.
Kaibahatisha hiyo.
Mimi nataka niwaonyeshe hiyo highway hapa. Jamani, mnaona hiyo highway? Hiyo ni barabara 9 kwa 9, yaani upande huu 9, upande ule 9. Kama mnabisha, hesabuni wenyewe hapo, hesabuni gari zinazopita hapo. Nimewapa airtime, hesabuni. Kuna jengo lile pale, lile jengo sio ni la nini? Ngoja nimuulize Stallone hapo. Kwa Stallone, lile jengo rahisi kwa la nini lile?
Hiyo jengo la finance la uchumi ile mwanangu.
Si unajua anapitaga sana hapa, sijawahi kujua kama ni jengo la uchumi. Bwana, hawa jamaa vitu vyao wana preserve historia yao kinoma noma sana. Kinoma noma sana yani. So guys, mimi nataka niongee na wale ambao bado hamja subscribe kwenye channel yetu jamani. Tuna channel yetu hiyo ni mpya. Channel moja peke yake dunia nzima inaitwa Maisha ya Urusi. Na ukiandika pale YouTube unaipata vizuri kabisa. Kwa jamani, naombeni msubscribe.
Yaani kuna kikengele kile, si unajua?
Cha notification pale.
Bonyeza hapo.
Yaani hicho sio cha ukiacha, hicho ni cha muhimu kwa sababu kuna content nyingi zinakuja, content nyingi sana. Hebu angalieni tena mazingira jamani. Sio nataki kuwa wasemaji sana. Mimi leo siongei sana leo. Sitaki kuongea sana kabisa.
Wacheki wajionee.
Yaani leo hii kivingine. Ye jamani, enjoyini, angalieni mazingira haya. Alafu ngoja niwaibie siri, angalieni mtoto huyo hapo mwingine, ngoja nimchukue. Hana noma. Sio baadaye tunakuja tunatafutana, wa mwanangu nitafutie mchumba. Hizo kazi mimi sifanyi.
Sure.
Yaani wewe jionee kwenye video, jionee mwenyewe. Unaona barabara ilivyo nyeupe hapo. Bado angalie, tuangalie na nyuma. Huku pia. Bwana wewe. Haya magari yanafanana mwendo kasi haya.
Kama nyumbani
Kama la nyumbani kabisa hili hapa.
Nyauka Tom Mosi. Na chopa hiyo hapo mbele mwanangu. Hiyo.
Bwana we, chuma hili hapa. Chuma hili hapa. Chuma hili hapo.
Hatari.
Hatari sana. Aisee, summer ni tamu sana huko. Lakini sasa cha ajabu, unajua kuna kitu ambacho mimi sikielewi. Unaona time kama hii hapa, tumetoka distance ndogo tu, kulikuwa kuna baridi, lakini kama dakika 5 mbele, sasa hivi tena tunasikia joto. Na tena kwa mbali sasa hivi tena tumeanza kuhisi tena kuna baridi, yani hali ya hewa kama ieleweki fulani. Bwana, mcheki hili jengo jamani.
Jengo la business hiyo.
Hili business center ya kaskazini. Ukija Moscow kaskazini ndo business center hii. Bonge moja la jengo. Bonge moja la jengo. Alafu entrance yake iko hapa hivi.
Sio hapa. Sio hapa.
Hapa hivi.
Kwa hiyo soka hii sio soka hii.
Jamani.
Nyinyi mdanganyana nyinyi.
Hiyo soko hiyo mimi napajua vizuri sana huku mtaani kwangu.
Sio soka. Soko
Hiyo soko hiyo. Jamani, entrance ndo iko hapa hivi kama mnavyoona. Entrance hiyo. Jamani, hapa Moscow bwana, kila sehemu ni pazuri. Yaani mpaka kiasi kwamba tunakosa yani tuanzie wapi tumalizie wapi yani jamani.
Hebu mtuandikie kwenye comment hapo, alafu sisi tutakuwa tunafuata comment zenu, yani mkituambia watu tuoneshe kitu fulani.
Nyewe tuambieni tuwaonyeshe nini?
Yani nyinyi semeni kitu gani ambacho mnataka kukijua kutoka hapa Moscow, alafu sisi tunafuata comment. Tunaangalia comment bwana, tunapata pa kuanzia, kwa sababu sasa hivi yani kila sehemu tunapopita ni pazuri, panapendeza, panavutia, yani amazing, amazing sana. Moscow ni amazing sana. Kama bwana hujawahi kufika Moscow, fuatilia video zetu, utakuwa kama vile umetembea, utakuwa mwenyeji.
Na kama ujue hapo hapa tupo kaskazini. Sasa Moscow ina kusini, ina mashariki, ina magharibi, alafu kuna sehemu inaitwa center. Hapo center hapo.
Aibu utaona wewe hapo center.
Hebu waambie mwanangu.
Oe hapo center aibu utaona wewe.
Hapo unajua seta mimi pale panaponifurahishaga pale. Kila siku ukija ni kama papya yani, panakuwa kila sehemu wanabadilisha badilisha yani. Hawa ni waoneshe watoto tu huku mimi. Watoto wa Baba Putin hao. Hapo jamani, kwani wape kodi moja wanangu. Kwa mfano kama ukija Urusi ukafanikiwa kukutana na binti na ukamuona binti ni mdogo mdogo, kwanza kitu cha kwanza uliza umri. Uliza umri kwanza, ni uliza umri ujue ana miaka mingapi, kwa sababu huku swala la under 18 bwana very serious issue. Unaweza ukamuona mtu ukamuona mkubwa tu, kumbe broiler imekula imeshiba vizuri, ukajua mtu mzima mwenzangu, mwisho wa siku likakukuta jambo ambalo itakuwa ni ngumu kulisolve wewe na ukoo wako.
Huko hapa mimi niwaambieni hizo.
Kwa jamani, tuzingatie hilo swala.
Misha napajua, niambia.
Hii hapa soko hapa.
Niambia hizo metro.
Soko lile pale hapa hivi.
Sikilia hapa.
Sasa kwa udogo ni kwa nyuma kule. Jamani, mnaona watu kazi wanazofanya huko. Wewe ukiwa mvivu kabisa, yani mvivu, hutaki kutembea wala nini. Hizo taksi za huko. Wewe ukiwa mvivu kabisa, yani hutaki kutembea kabisa, yani chochote kile. Kwa kwanza niwaingizie hii story hapa kabla sijaendelea na hiyo kitu. Mnamwona mtoto hapa anatembezwa. Anatembezwa kwenye kitololi. Kwa hapa bwana ni marufuku kubeba mtoto mkononi. Ukizunguka naye. Sasa umeona, nilikuwa nataka niwaambie, tumemaliza swala la mtoto yule. Nilikuwa nataka niwaambie kwamba kwa hapa Moscow, kama wewe ni mvivu kabisa wa kufanya kazi, hutaki kuhangaika. Unaona hao jamaa hapo ambao wako nyuma yangu hapo ambao wamenipa hichi kikaratasi hapa, kikaratasi cha tangazo hiki.
Wanapika kijeshi baadaye kulalamika baridi. Mpira.
Ni kazi moja hivi ambayo ni very simple. Yaani wewe kazi yako wanakupa lile bango unalivaa, wanakupa vipeperushi kama hivi hapa. Unasimama tu unakuwa unahesabu masaa yako, unagawia watu hivi vipeperushi vidogo vidogo na wanalipa hela nzuri sana yani. Kwa siku una spend zako time fresh kabisa.
French Bakery hiyo hapo. Mlango huu hapa.
Wewe
Wewe unaenda huko mbali. Mimi napanda na mguu.
Poa kama kaa. Poa, achana na ma French bakery hayo. Wewe sema metro watu tuje.
French Bakery si hapa, metro hii hapa, mlango wa kutokea huu hapa.
Kule kuna French Bakery, kule kuna French Bakery.
Hizi zipo nyingi.
Mimi tulia, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea huu hapa.
Ai, sasa jamani. Shakutana na mwanangu hapa. Naona video yetu kwanza itaishia hapa kwa sasa hivi, alafu baadaye tutaleta video nyingine ambayo tutaonyesheni vitu vingi zaidi. Unaona jamani, utamu wa Moscow kipindi hiki hapa cha summer. Unaona mambo yalivyo pale, kuna garden kidogo pale, maji yanamwagika muda wote, na hiki hapa ni kituo cha metro hapa. Hii ndio milango ya kutokea pale pa kuingilia, lakini pia upande ule kule mwingine, upande wa pili kule kuna kituo kingine. Kwa jamani, kama ambavyo nimewaambia, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, nakuomba subscribe, like ile video, lakini pia ukiona video hii hapa bwana inakupendeza, unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki, na kwa kufanya hivyo unakuwa umetusupport noma noma. Asante sana, nitafurahi sana kuona comment zenu kwenye comment section.